Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, hapa tupo ndani kabisa katika duka hili la Sandaland the Only One, mahala ambapo zinapatikana jezi mpya za msimu 2024 2025, jezi za Simba Sport Club. Ukija hapa ukiachana na jezi za Simba pia kuna vifaa vingine vya michezo na vinapatikana hapa, lakini kama unavyoweza kushuhudia hapo, huo ni uzi mwekundu wa mnyama Simba Sport Club. Saizi zote, unataka saizi ya aina gani ni wewe tu. Ukiwa na mwili kama wangu pia watu mabonge mabonge, jezi zenu zipo hapa. Unaweza kushuhudia hapo mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, hizo ni jezi za Simba Sport Club, na hapa tupo dukani, duka la Sandaland the Only One, mitaa ya Msimbazi. Kama unavyoweza kushuhudia washabiki wa Simba wamejitokeza hapa kwa ajili ya kufanya manunuzi ya jezi hizo, lakini pia wanasema kwenye msafara wapo pia. Yupo shabiki wa Yanga hapa. Habari yako?
Salama vipi?
Salama kabisa bwana.
Kama kawaida.
Dukani asubuhi asubuhi hapa na tunafahamu siku ya leo mwitikio wa watu ni mkubwa sana katika ununuzi wa jezi hizi mpya za Simba. Nataka uniambie kutoka kwako, jezi umezionaje ukiwa kama mtani, lakini wanasema ukweli umweka mtu huru.
Ya, ziko fresh aisee. Siwezi kusema kwamba ni mbaya, ziko fresh kabisa. Ya.
Pengine kwako ulivyoangalia, wanasema maendeleo hayana chama, eh? Ni jezi gani ambazo zimekuvutia kati ya hii nyekundu, nyeupe pamoja na blue?
Auza hapa ndo umetulia sana. Huo ndo umetulia sana.
Mwekundu.
Ya.
Bwana, umekuja kununua au kuna mtu umemsindikiza au kuna mtu umekuja kumchukulia?
Ya, akanambia kwamba nije nimsindikiza nije kumchagulia ni jezi mpya. Na mimi ndo maana nimemwambia achukue hapa na naona kashachukua.
Ila uzi una ubao ubwela, umeuona?
Ya, nishauona unyama mwingi.
Bwana mpenzi mtazamaji, shabiki huyo wa wananchi Yanga Afrika, wanasema maendeleo hayana chama. Wapo hapa mashabiki wa Yanga. Kaka, habari yako?
Wengi kama kawaida.
Shabiki wa Yanga kwa majina.
Mimi shabiki wa Yanga kindakindaki. Kwa majina naitwa Mr. Msimba.
Bwana, jezi umezionaje kaka?
Jezi ziko vizuri. Kiukweli jezi ziko vizuri. Maana mtu akifanya vizuri,
Na wanasema maendeleo hayana chama.
maendeleo kwanza hayana chama, afu mtu akifanya vizuri inatakiwa umpe sifa yake. Kwa kweli uzi ziko vizuri.
Kwako jezi ipi imekuwa pendwa kwako?
Mimi kiukweli kwangu jezi yangu pendwa ni nyeupe.
Okay, kwa nini?
Nyeupe imekaa vizuri. Ina nakshi nzuri, nyeupe inang'aa. Yaani nyeupe ni ya kutokea kabisa, hata kama una shughuli yako usiku na kitchen party una nini, iko fresh kabisa. Jezi nyeupe kwa kweli imekaa vizuri.
Unaweza kusema kwamba jezi za msimu huu huenda zikawa ni bora ukilinganisha na misimu kadhaa iliyopita.
Jezi ya msimu huu ni bora kutokana na kitambaa chake jinsi kilivyo. Yaani kiukweli jezi ya msimu huu material.
Material hayo unazungumzia ina mafuta mafuta.
Yaani mfano kama nyeupe ina mafuta mazuri kweli. Ndio kama hivyo ninavyosema nyeupe inang'aa na inang'aa kweli.
Wewe unachukua ipi sasa kati ya hizo?
Mimi hapa nimefuata jezi nyeupe.
Okay.
Namsubiria tu rafiki yangu anakuja, tunachukua jezi zetu mbili, tunaondoka zetu.
Na hiyo nyeupe unaivaa
Hiyo nyeupe naivaa tarehe 3.
unaenda kuwa support, kumsupport mtani.
Naenda kuwa support mtani. Lazima niende nikamsupport mtani tarehe 3, Simba Day.
Simba Day.
Na kauli yao
Ubaya ubwela.
ya ubaya ubwela.
Wewe uogope ubaya ubwela kaka.
Mimi siuogopi ubaya ubwela. Siwezi kauogopa ubaya ubwela.
Ila jezi zina ubaya ubwela kwa umeziona?
Ubaya ubwela zipo na wala mimi siogopi ubaya ubwela. Sawa? Kwa sababu mimi nikiogopa ubaya ubwela, nyie hamuogopi?
Bwana mpenzi mtazamaji, bado tupo hapa katika duka la Sandaland the Only. Mashabiki wamejitokeza kwa namba kubwa sana hapa. Kaka, habari yako?
Safi.
Kwa majina.
Naitwa Faridi.
Bila shaka sio uliotoka zamani, wewe ni mnyama.
Mimi zamani mnyama.
Shabiki wa Simba. Bwana, uzi tayari umesha.
Uzi tayari nishachukua. Kwa hiyo tukutane tarehe 3 hapo, tuonyeshane ubaya ubwela.
Bwana, jezi jana kati zinatoka, ni nataka kwanza kusikia kutoka kwako. Ulizipokeaje mara baada ya kuona, na jezi ipi hasa ambayo kwako uliangalia ukasema hii lazima niichukue, na pengine ilikuvutia kushinda nyingine zote?
Jezi zote zimenivutia. Ila nimeanza na nyekundu, baadaye nitachukua nyeupe, ila imenivutia sana nyeupe. Ila nimeanza kwanza na nyekundu.
Pengine kwa namna ambavyo unazitazama jezi hizi zina tofauti gani na ukilinganisha na msimu kadhaa iliyopita nyuma?
Jezi zina ubora na kwanza ni nzuri sana. Tofauti na msimu uliopita. Jezi ni nzuri sana.
Pengine namna ya upatikanaji wake msimu huu umepata shida yoyote?
Sijapata shida. Wala nimeingia nimeipata kwa urahisi.
Kwa tafsiri kwamba utaratibu wa sasa hivi ni mzuri.
Utaratibu wa sasa hivi ni mzuri sana. Tofauti na zamani uenda mnagombea sio nini. Sasa hivi utaratibu ni mzuri. Unakuja unatoa hela yako, unachukua jezi, unaondoka.
Bwana, hizi jezi ni za ubaya ubwela kuelekea msimu ujao sasa.
Unawaambia nini wapinzani wenu?
Wajiandae tu. Wajiandae sana. Yaani kuhusu jezi tushawapiga bao, tusubiri uwanjani.
Bwana, kwa tafsiri kwamba mpaka sasa hivi kuna jezi Simba 1 wengine 0.
Wengine sifuri, yani tushawakimbiza.
Dakika 89 tunasubiri wasawazishe, au vipi?
Tushawakimbiza.
Bwana, shukrani sana kaka.
Poa poa.
Mpenzi mtazamaji, bado tupo hapa, mashabiki wa Simba Sport Club ambao wamejitokeza hapa, wa kike kwa wa kiume. Dada, habari yako? Tuongee kidogo.
Salama kwema.
Kwema kabisa. Ni shabiki wa Simba Sport Club ama umekuja?
Mimi ni shabiki wa Yanga kwa kweli.
Ila jezi zimekuvutia.
Jezi zimenivutia sana.
Wanasema maendeleo hayana chama. Pengine ni jezi za rangi gani ambazo zimekuvutia na
Aisee, mimi nimependa sana jezi nyeupe.
hizi nyeupe inaonekana watu wengi sana wamevutiwa nazo. Ina kitu gani hasa?
Nzuri sana. Kwanza kitambaa chake kizuri. Nimeipenda sana kwa kweli jezi nyeupe.
Na hii jezi unamchukulia mtu au ni ya kwako unaenda kuivaa?
Namchukulia mtu.
Okay, wewe lini sasa unakuja kuchukua?
Mimi nasubiria ya Yanga.
Shukrani sana.
Eh.
Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, bado tupo hapa katika duka hili la Sunderland the only one. Mashabiki wa Simba mapema tu asubuhi wanasema zege halilali wapo hapa kwa ajili ya kujipatia jezi safi, jezi za msimu wa 2024 2025, jezi ambazo ndani yake zina ubaya ubwela. Kuna kuzungumza nao hapa. Mamangu, habari yako? Mpenja TV tupo hapa katika duka hili la Sunderland the only one, kama unavyoshuhudia hapo, mwamba anaangalia uzi wake wa rangi nyeupe, kama umemkaa, kama hujamkaa basi abadilishe. Kaka, habari yako bwana?
Shwari, inakuwaje brother?
Ulivyojiangalia umeonaje mwanangu?
Ah, naona imekaa vizuri, imekaa poa.
Hizi jezi mara mwisho uliziona katika timu gani huko nje nje?
Ah, eti hii jezi mara mwisho. Mara mwisho kuiona hii jezi ndugu yangu, naona kama kwenye timu ya Madrid nahisi kama sikosei.
Kama ukosei, hizi jezi walizitumia Madrid Real.
Kama sikosei. Eh, maana iko poa sana.
Bwana, na mapokeo yako katika jezi za msimu huu ni yapi?
Ah, jezi mimi nimezipokea kwa furaha, jezi nzuri, ziko poa, zimetulia. Haina mambo mengi kiufupi. Eh, haina mambo mengi.
Na bila shaka hizi zinaanza kuvaliwa tarehe 3.
So tarehe 3 kuanzia jana zimeanza kuvaliwa.
Kwako wewe sasa binafsi, huu utakuwa mtoko bila shaka ni siku ya Simba.
Ndio? Yeah, huu utakuwa mtoko wa Simba Day.
Kwa nini nyeupe na sio blue? Kuna nyekundu.
Ah, hii nimeipenda kulingana na rangi yangu mimi jinsi ilivyo kidogo. Nimeiona hii ndio iko poa sana. Imetulia.
Jezi zina ubao bwela. Pengine nataka uniambie kutoka kwako kuelekea msimu ujao sasa. Ubaya ubwela utakuwepo hadi uwanjani kaka?
Eh, uhakika tumesajili kaka. Tuna vijana kule.
Ukiwa na maana wengine wanawazee au
Wengine wana wazee, wamesajili wazee, sisi tuna vijana kaka. Msimu unaokuja makombe yote ndani. Eh.
na uzi huu.
Eh, uziwa mnyama huo.
Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, kama unavyoendelea kushuhudia hapo, mashabiki wa Simba Sport Club, jinsia zote, wa kike kwa wa kiume, wapo hapa kwa ajili ya kujipatia jezi.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.